Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Bwana. Tunaendelea na tafsiri za ndoto. Leo nitatoa tafsiri ukiota pesa za kigeni, pesa za nje ya nchi, yani pesa, ukiona pesa kwenye ndoto nje na taifa lako inakuwa ina maana gani? Namba moja, ukiota unapewa pesa za kigeni, ujue una uwezo mkubwa ambao Mungu ameweka ndani yako. Ukiutumia vizuri na kwa bidii, watu wa mataifa mengine watakuletea pesa. Yani ule uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yako, ukiutumia vizuri na kwa bidii, watu wengine wa mataifa mengine watakuletea pesa. Au Mungu anakupa taarifa kwamba utapokea pesa kwa mtu au watu, pesa za kigeni kutoka nje ya nchi, yani nje na nchi ambayo unaishi. Namba mbili, ukiota una pesa za kigeni nyingi, wewe mwenyewe umeota uko kwenye ndoto kwamba umeshika pesa nyingi sana za kigeni, au ndani kwako una pesa nyingi za kigeni, sio za taifa lako, ujue kuna neema kubwa ambayo Mungu ameiweka ndani yako ambayo itafanya mataifa ya kujue wewe ni nani, na utajiri utakaofahamika kwa baadhi ya mataifa. Wewe si wa kawaida. Endelea kupambania kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, huku ukimtanguliza Mungu mbele, utafanikiwa sana. Ujue kabisa kwamba kuna neema kubwa ambayo Mungu ameachilia. Kuna watu ambao wanatakiwa kuwa matajiri ambao watajulikana kwenye taifa lao tu, au kuna watu ambao Mungu amewapa neema wanaweza kufanya vitu vikubwa ambao wakawa na utajiri mpaka mataifa jirani wakajua wao ni wakina nani, au dunia ikajua wao ni wakina nani. Kwa hiyo ukiota una pesa nyingi za kigeni, hii ni ishara ya heshima, baraka na utoshelevu wa kimungu. Kwa hiyo mtangulize sana Mungu mbele, ni ishara ya mamlaka. Pambania sana unachokiamini, wala usikatishwe tamaa. Naamini kabisa ukimtegemea Mungu katika hili utafanikiwa. Namba tatu, ukiota mtu au watu wanakuchania pesa za kigeni, yani uko kwenye ndoto unaota mtu au watu wanachana pesa za kigeni, yani pesa ambazo unazo wewe wanachana pesa za kwako, ujue adui anakufuatilia kila hatua. Yani adui anakufuatilia kwa ukaribu sana, hayuko mbali na wewe. Kwanza adui ameshatambua wewe ni nani, ameshatambua uwezo wako kwamba wewe una neema ya utajiri. Maana kuna watu special kabisa wana neema kubwa sana ya utajiri. Adui ameshatambua kwamba wewe una neema ya utajiri. Kwa hiyo anakufuatilia kila hatua kuhakikisha anaua uwezo wako wa kujulikana na mataifa mengine na utajiri pia utakaokufanya mataifa mengine wakujue. Kwa hiyo anakufuatilia sana kwa ukaribu kuhakikisha anaua kufahamika kwako. Watu wa namna hii ambao wanakuwa na pesa za, unaota ndoto unakuwa una pesa za kigeni, na maana kwanza unakuwa na neema ya kujulikana kwenye mataifa mengine, kwa sababu wewe unakuwa sio wa kawaida, lazima watu wakuangalie kama tishio. Ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kifedha, lakini pia na kuua uwezo wako wa kuwa tajiri. Kwa hiyo adui anakufuatilia kwa ukaribu sana. Usiache kuomba, lakini pia kama umesikia hizi ndoto na umeota ndoto kati ya hizi ambazo nimezitafsiri, endelea kumshirikisha sana Mungu katika mambo yako, afu zifunike sana kwa damu ya Yesu. Nyenyekea sana, Mungu wa mbinguni atakufanikisha kwa utukufu wa jina lake. Pia ongeza bidii, na ukiota hii namba tatu hakikisha unapangua, maana tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu adui shetani, wala hakuna kitu chochote kitakachotudhuru. Kwa wale wasionijua, naitwa Pastor Esther Samuel. Mungu wa mbinguni akubariki. Tutaonana katika tafsiri za ndoto zingine, lakini na mafundisho ya neno la Mungu. Zidi kubarikiwa. Amen.